Karibu tena kwenye channel yetu pendwa Gaga Ze Power. Leo tuna kitu tofauti kidogo, tunajaribu kujadiliana na nanyi kuhusu sanaa. Leo tutajadili kuhusu sanaa. Najua sanaa zetu za Afrika au tuseme Tanzania ni sanaa ambayo inakuwa, wasanii wanafanya vizuri sana. So tukiliona hili tusilifumbue macho, lazima tulijadili ili mradi tu kama kuna makosa ambayo yanawezekana yakawa solved na wanaoandaa hizo project wafanye. Kuna kitu kimoja kinaitwa connection kwenye sanaa kwa upande wa characters, namaanisha wahusika wanaofanya hiyo project. Kwa mfano tuzungumzie tamthilia inayofanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia YouTube, nazungumzia na mitandao mingine mingine. Ni tamthilia ambayo inafanya vizuri zaidi, inaitwa Dunia. Sasa leo acha tujadili, acha tuseme kuhusu hili, kwa sababu tusiposema litaendelea kuwepo. Lilitokea kwa moja ya tamthilia ya Hiklam, maona ilitokea, maona then naona kwa Dunia pia nayo imetokea kwenye kubadilisha characters, wakati tayari wale macharacters washakuwa connection, washatengeneza kitu ambacho kimematch, wamejimechisha wenyewe. Mbaya zaidi sio wenyewe, wametengeneza taswira kwa waangaliaji kwa fulani na fulani wana kitu fulani. Shasoma. Hiyo ni kitu kibaya zaidi, kwa sababu kubadilisha characters katikati ya tamthilia ni kitu ambacho sio kizuri, ni kitu ambacho kinaathiri sana tamthilia. Mimi ni mmoja wa watu ambao nafanya kazi za kuuza hizo tamthilia, kwa hiyo nimeliona hili, najaribu kulisema ili mradi kwa wengine ambao wanafanya ma producers wajitahidi kuandaa mikakati imara ambayo itasababisha project isimame bila kusuasua, kwa sababu sasa hivi wasanii wa producers wanapata pesa nyingi sana kupitia sanaa. Sasa ikiwa project inaenda katikati, mara characters huyu kaenda hivi, huyu sio ana mimba, huyu sio nini, inakuwa so fresh. Manyanya namzungumzia hapa, namzungumzia Manyanya, namzungumzia Matilda kwenye tamthilia ya hiyo Chansoma, tamthilia ya Dunia. Kwa hiyo ni makarakta ambao wamemechi. Mtaona wamemechi jinsi gani wanavyomechi kwenye uigizaji. Ni makarakta ambao wamekuwa yani wameshare, umeona, yani wametengeneza uhalisia wa kweli kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo ni wakarakta ambao wameanza mwanzo mpaka kufikia karibu na mwisho wa tamthilia. Sasa kubadilika kwa Matilda kumeathiri kiasi fulani tamthilia ya Dunia kudhorota, kwa sababu mimi nauza hizo kazi. Watu wengi wanalalamika, wengine wameiacha, umeona, wengine wameiacha njiani, wengine wanasema inapoelekea sio nzuri. Shasoma. Kwa hiyo kitu cha kuwashauri watu wa maproducers ambao wanaproduce hizo kazi wawe makini zaidi, na wajue nini sababu zinazosababisha characters kuama, na sijui ni nini yani ambao wanasababisha, lakini hiyo ni wao wenyewe wanafahamu. Cha msingi sisi tunaotazama tunatamani tukimuona Manyanya tumuone na Matilda, tukimuona yule jamaa mlevi mlevi tumuone na mke wake ambaye wanazinguana zinguana, muone. Tukimuona mzee wa kuipiga tumuone na nani. Yaani kuna vitu fulani kwenye Dunia tunatamani tuwaone makarakta wetu ambao tumeanza nao mwanzo mpaka mwisho, lakini hizo staili za kuchomoka karakta katikati ni kuna shusha radha fulani vya ya hiyo kazi. So ni kuomba kwa maproducers Wawekezaji wa kazi za sanaa. Sasa hivi Watanzania tunapenda kazi za nyumbani, tunapenda tuangalie movie zozote zile. Hata sisi hatuuzi movie za Nigeria, hata movie za Kihindi pia nazo hatuuzi, tunauza movie za Kibongo. Kwa hiyo kama ikitokea kuna matatizo au changamoto kama hizo zinavyojitokeza tokeza, zinaathiri ile movement au ile flow ya ku flow ile tamthilia. Mimi naipenda sana tamthilia ya Dunia kwa sababu ni tamthilia ambayo inafanya vizuri sana YouTube. Pia napenda na tamthilia zingine zingine, chansome zingine zingine ambazo zipo. Hata tamthilia moja hivi sikutaka kuitaja hapa, nayo pia characters aliishia njiani, lakini sababu zipo. Ila tujaribu maproducer, mjaribu kuona kitu gani ambacho cha kufanya ili hii issue isitokee, kwa sababu inavyotokea inaathiri watazamaji, watu wanaofuatilia kazi zenu, kuwaathiri kisaikolojia. So yule dada ambaye yuko amechukua nafasi ya Matilda ni dada mzuri, tunamfuatilia, pia ni msanii mzuri, umeona, lakini kuingia katikati ya hii tamthilia kumesababisha tamthilia zile yale matawi yake yasinyae wakati alikuwa anaenda vizuri zaidi, yasinyae. Kwa hiyo kitu cha kuwashauri watu wanaoandaa hizi kazi ni kuwa makini sana. Hapa mtaona sini ambayo sini mbili nimeziweka hapo, mtaziona sini za ya Manyanya akiwa na Matilda. Hakuongea, alifanya vitu fulani fulani tu. Mtaona zile nguvu za connection kati ya Matilda na Manyanya. Pia mtaona sini ya huyo characters mpya ambaye ameingia katikati. Wameongea, Manyanya amechukua nafasi nyingi sana kuelezea hisia zake kuwa ni mtu ambaye anamthamini, anamjali kwa maneno kama dakika moja mbili hivi amejaribu kuongea, lakini kale kasini kadogo tu ambacho yuko na Matilda hakuongea, hakufanya kitu, hakufanya action yoyote, lakini kile kimebeba hisia kubwa sana kwa mimi upande wangu. Kwa hiyo nachoomba kusema, kama mta Asma popote utaponisikia, kama mtaandaa tena project nyingine, jaribu kuhakikisha kuwa kitu gani kinasababisha wahusika kuacha kuendelea na project. Ifanyie kazi hiyo. Sisi tunapenda sana sanaa za bongo, tunapenda sana tamthilia za kibongo sasa hivi. So mimi tu, watu wengi sana wanapenda sana tamthilia za kibongo. Naelezea kwa hisia kwa sababu hiyo ikiendelea kwa watu wakubwa kama Dunia, tamthilia kubwa kama Dunia, tamthilia kubwa kama hizo ambazo hata za Ikram yule naye alifanya kazi yake moja hivi, mdada akaja wakati anaenda kijijini akabadilishwa characters. Basi yani wakati yani ukibadilisha characters kuna vitu fulani hivi wewe uvioni, lakini sisi tunaoangalia, tunaofuatilia hizi kazi tunaziona. Kwa mwisho wa siku tunaona kama mnazingua, japokuwa ni wasanii wenyewe wakati mwingine wanakuwa na mawenge. Lakini sasa mnachotakiwa ni kujua jinsi gani ya kuweza kuyazuia, kuweka obstacle, kizuizi cha hayo mawenge ambayo yanatokea na wasanii. Napenda sana sanaa, napenda sana kuangalia tamthilia. Tamthilia zangu bora sasa hivi ambazo nazifuatilia ni ya kwanza Dunia, imefanya vizuri sana. Nafuatilia Skitu, nafuatilia Saibogi, iko vizuri kwa Usela Usela. Pia kuna nani mwingine tena hapo, Muuza Maji hao wanafanya vizuri. Wasanii wengi wengi tu wanafanya vizuri. Kuna nani yule pale Kicheche ana Afande Makoti. Hizo ni tamthilia ambazo zinauzika, zinafanya vizuri, watu wanazitamani kuziangalia. Umeona? Kwa hiyo tunawaomba wa maproducer na wanaomiliki channel za YouTube ambazo sisi wadau tunafuata movie kutoka huko, Tunanunua kwa kuweka bando na kudownload hizo movie, wajitahidi basi kutotokea makarakta kubadilika badilika. Hiyo inakera sana, inachoma, inaumiza sana. Tushamzoea kumuona fulani, tushamzoea kumuona Ikram na mke wake na katoto kadogo hivi. Umeona? Lakini baadaye tunamuona mke wake hayupo na yuko na mke mwingine. Fresh tu inaenda. Sio kama haiendi, lakini kuna vitu fulani hivi, kuna ladha fulani hivi watazamaji sisi tunaikosa. Kwa hiyo leo nimeamua kusema kama wawili watatu watanisikia, mwisho wa siku inaweza ikafika kwa wahusika wa hizo projects, au kama sio wahusika haijafika, basi mtu yoyote yule anayeandaa project ya kufanya tamthilia na kuweka kwenye YouTube channel yake, make sure kuwa akianza na wahusika basi amalize. Mfano Kitale, Kitale safi sana, big up Kitale, amefanya ile Samani Asante, umeona, amefanya vizuri, tumeipenda, yani tumeiangalia Samani Asante mpaka imeisha, umeona, big up sana Kitale. Ndio inatakiwa iwe hivyo yani kwa ma producers wengine wanao produce kazi za sanaa. Isitokee katikati msanii sijui ana mimba, sijui msanii ana nini, si hiyo hatutaki. Sisi hatutaki, sisi tunataka kazi, tuangalie kazi iishe. Hatutaki maelezo lezo, yani tusitengeneze siasa kwenye sanaa. Mambo ya siasa siasa hakuna. Angalia sanaa za wenzetu. Huwezi ukakuta characters, main characters kwenye tamthilia au movies eti anaenda afu katikati eti ana nini sijui eti hayupo. Labda atokee amekufa ndio anaweza akaendeleza characters mwingine, lakini hakuna reason nyingine yoyote ile ya kusababisha characters afanyaje, characters ya aache kushuti eti sijui nini, sijui mapenzi, sijui nini. Huo ni upumbavu pumbavu tu ambao upo. Kwa hiyo kupitia channel yangu Gaga ze Power leo nimeona tujadili, tuseme, tufikishe hiko kitu. Mimi nafikisha kwa sababu mimi ni mdau wa watu ambao wanafuatilia hizo movie na mimi naziuza hizo movie. Kwa hiyo naamua kufikisha, narusha jiwe litalompata yoyote yule producers ana produce movie awe makini. Watazamaji wa movie hawapendi characters kubadilika badilika. Dunia inapoelekea sasa hivi, inavyoelekea sasa hivi imebebwa na ukubwa wake na utukufu wake, lakini ingekuwa ni tamthilia ndogo basi kungetokea matabaka makubwa sana, ila kwa sababu ni tamthilia kubwa na imefanya vizuri sana na watu wanaipenda, watu wanaendelea kuiweka hivyo hivyo tu kwa sababu basi watamuona Muzungu huku, basi hawa wanazingua, basi tumwangalie Muzungu, watamwangalia Muzungu, watamwangalia nani, mwisho wa siku mzee wa nini yule, mzee wa Bakola watamwangalia, umeona fresh. Lakini kwa upande wa Manyanya na muhusika mwenzake umepoteza asilimia fulani hivi ya kuamini, uaminifu kwa watazamaji. Ile roho ya upendo wa 100% kwa watazamaji imepungua. Mimi nilikuwa na watu kama na daftari langu na watu wanaofuatilia dunia kwangu ni watu kama 15 hivi wanafuatilia dunia kuanzia mwanzo ilivyoanza, katikati mpaka sasa hivi. Lakini katika hao 15 kuna watu kama 7 hivi wameiacha dunia, umeona? Wameiacha, wameisusa yani kutokana wanampenda Manyanya, wanampenda akiwa na Matilda. Umeona? Au wengine makarakta wengine sio sana, ila Manyanya na Matilda ndo makarakta wanawapenda, ndo watu wao. Sasa kuona kuwa Matilda amebadilishwa, amewekwa msanii mwingine mzuri, anafanya vizuri, namjua ni msanii mzuri, lakini watu hawajatoka naye mwanzo, hawajatoka naye mbali. Wakati Manyanya anamtongoza, wanakuwa wote kwenye shida na raha, changamoto Matilda anazozipata, mpaka anakuja ana mimba sijui nini, yani movement zote zile yuko na Manyanya. Afu baadaye tena sasa hivi Matilda anatoka kwa sababu za msingi zake mwenyewe najua. Kwa hiyo anatoka, lakini si hatujaridhika. Kwa hiyo hatujaridhika kwa hilo. Tunaomba maproducer Hatutaki maneno maneno, hatutaki maelezo maelezo. Tunataka mkiachia kazi kama ya samani asante inaisha, tunapita huku. Mnaachia mzigo mwingine, tunaofuatilia unaisha, mnapita huku. Hatutaki maneno maneno. Mimi nimemaliza kwa hilo. Kwa hiyo nadhani itakuwa hisia zangu zishafika kwa wengine, na hisia za watu wote ambao wananifikishia mimi nishawafikishia. Najua hiyo imeisha. Kama utakuwa na maoni, maswali, changamoto, comment hapo kwenye YouTube channel yangu ili tuweze kujadiliana vitu tofauti tofauti. Asante.
Ni lijinga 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 la mwisho kabisa. Hongera. Umekuwa ni mwalimu wangu mkubwa sana kunisafirisha katika dunia hii ya mapenzi ambayo sikuijua kabisa. Naanza kuona uhai wangu wa moyo ambao ulishakata tamaa kwa muda mrefu. Na hata usipofanya wala kusema kitu, lakini kwa namna tu nikikuangalia, macho yako, ilo dimples, karangi, kicheko na sauti, do, napona kabisa. Taratibu, lakini basi usije ukanionyesha sasa kuwa mtu mzima sasa.
Sasa baby, na huu ndio mwanzo tu.
Okay. Jamani.
Twende ukaoge.
Ah, jamani. Ah.
Mimi, mimi,
Utaratibu wenu wa ajabu sana. Lakini rafiki yako mbona kama hakuonei huruma? Kwa hali yako kama hiyo juu hujapona, alafu anaitwa wageni kama wa kiume. Kitu kikiwa serious hapa inakuwaje? Hapana bwana, badilisheni hizi system. Jamani, na siku yote hii nywele zako cheki zilivyokuwa mpenzi wangu, mpaka najisikia vibaya. Come on, nikufumue hapa nikupe hela ukasuke.
mimi, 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 nimetekwa, nimetekwa, mimi, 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 nimetekwa na mapenzi, nimetekwa,
Nikupe hela ukasuke. Na mchukue kitana.